Asante Mwalimu Fanuel, kwaya ya Umoja Kunduchi, karibu. Na kama kuna kwaya nyingine yoyote ambayo imefika pia tujulishe ili tuweze kuwapa nafasi tunaposubiri kuipokea ibada maalum kabisa ya kuagana na baba yetu Askofu mstaafu Daktari Stephen Munga. Karibu kwaya. Ukifika njoo moja kwa moja kutoa heshima za mwisho. Uje na sadaka yako tafadhali.
Wakati wa ibada hakuna tena, yani uweke wazi, wakati wa ibada hakuna salamu.
Asante kwaya. Bado hatujapata mtu anayetaka kutoa salamu zake kwa kuzungumza, na wakati wake ni huu kabla ibada haijaanza. Ibada ikianza hatutakuwa na nafasi hiyo isipokuwa kwa wale walioko madhabahuni. Kwa sababu hiyo niombe sana, kama kuna taasisi, kuna kikundi, kuna mtu binafsi ambaye angetamani kutoa salamu zake za rambirambi kwa kuzungumza, muda tulionao ni huu wa sasa. Njoo kwangu, tutakupa nafasi ili uweze kutoa salamu zako. Ibada ikianza hatutakuwa na nafasi hiyo tena. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii, ibada maalum kabisa ya kutoa heshima za mwisho kwa askofu wetu mstaafu, baba yetu Daktari Stephen Munga ambaye amemaliza safari yake hapa duniani. Tafadhali sana na wasihi wale mtakao tamani kuzungumza mje sasa. Kwaya tunaweza kuendelea. Asante. Asante kwaya. Tusamehe, tunaenda na muda kidogo, kwa sababu hiyo tukiwakatisha tunakwenda, tukiwaomba tunaendelea. Niombe kukaribisha shirika la APR kwa ajili ya salamu za rambirambi. Tafadhali yule atakayezungumza, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaitwa Helen Kijo Bisimba. Nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la IPR Initiative for Peace and Reconciliation, ambalo ni shirika baba yetu ambaye amepumzika hapo aliliasisi na liliandikishwa na tulisajiliwa mwaka 2019. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shirika hilo, na kama shirika tumeguswa sana kwa sababu huduma hii baba alianzisha baada ya kustaafu, kwa kuangalia jinsi ambavyo taifa letu tunahitaji masuala ya haki, tunahitaji masuala ya amani na upatanishi. Kwa hilo shirika ni la amani, haki na upatanishi. Na tangu shirika limeanza kuna mambo mengi sana limekuwa likifanya, ambapo baba ndio amekuwa akilisimamia kama mbeba maono na bodi ikifanya kazi yake. Na kama bodi tuko tunajiunga pamoja na mama Dr. Annette Munga ambaye pia ni mwenzetu katika shirika, na tunawapa pole wote walioguswa, kwa sababu hata na sisi tumeumia sana. Na kama bodi tutashiriki kwenye msiba huu, na tunaye mwenzetu yuko nje ya nchi, Susan, ametoa salamu zake, hataweza kufika, lakini tuko pamoja kama bodi na tunaamini kabisa Mungu wetu wa faraja atatufariji wote, na kazi ambayo baba ameianza itaendelea, kwa sababu aliona maono hayo kwamba nchi yetu tunahitaji haki, amani na upatanisho, na ndivyo ambavyo tutaendelea na shirika litaendelea kufanya hivyo. Na tutawakilishwa kwa kuweka shada letu la maua, na kule Maramba tutakuwa pia na uwakilishi ambao utamuona mama kwa jinsi ambavyo tumepanda taratibu zetu. Na tunasimama katika neno linalosema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika. Ninaamini kabisa baba yetu Dr.